Swali hili hili liloulizwa leo hapa kwamba huyu mtu haonekani, nikawajibu natafuta mapembe, hali ngumu, hali siwezi karibu. Nikawaambia natafuta mapembe, hali ngumu, lakini tutakumbushana leo na tutaifanya ile kazi ambayo tumekusudia kuifanya. Lakini ni muhimu tukumbushane kwanza, kwa sababu kuna sababu ya kwa nini tuko hapa leo, na kuna sababu ndani ya sababu ya kuwepo kwetu. Sababu ya kwanza, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kataka tukutane. Maana yake ikiwa Mwenyezi Mungu hataki, halipo. Lakini la pili, tuna miaka 7 sasa tangu lile katazo haramu la kutuzuia sisi kufanya shughuli zetu za kisiasa. Pana sababu. Na tukiwa wanasiasa na viongozi wa chama cha kisiasa na wananchi, lazima hilo tulizingatie na tulitaje, kwa sababu alijitokeza mtu mmoja tu, John Joseph Pombe Magufuli, na chama chake, wakaamua hii katiba isokidhi mahitaji, wazungu wanasema obsolete, kwa maana haikidhi mahitaji tena, lakini ipo hii, wakaichukua wakaitupilia mbali, wakavunja sheria za nchi na wakataka kuhakikisha kwamba wapinzani wao wanawavuruga vuruga. Sasa tumepitia kipindi cha majaribio kikubwa sana, miaka 7. Nilidhani 6 jana, Jussa akanikumbusha ni 7, miaka 7 katazo haramu. Sasa sisi ni Wazanzibari. Nani?
Wazanzibari.
Na tuna malengo yetu. Tuna nini? Na ndio maana nilipoulizwa nimepotea, nikawakumbusha ndugu zangu wa Pemba walioniuliza, na nyinyi nawakumbusha ili niunganishe na hili nililozungumza hivi sasa. Mimi nilijiunga na marehemu Maalim Seif kwa hiari yangu mwezi wa Disemba mwaka 2014, mkoa wa Kusini, kijiji cha Paje. Hakuna aliyekuwa anayejua. Mwenyezi Mungu, mke wangu na mimi. Hata huyu ndugu yangu alikuwa hajui. Na nikwambieni kwamba alipoanza kuona dalili ya mwelekeo wangu, ndugu yangu Jussa alinikataza sana. Akanambia, ndugu yangu Mansoor, mimi niko pahali fulani unanijua, lakini nakuasa usifanye kosa la kujiunga na chama changu, utapata tabu sana. Kwanza moja, kutokana na jina na historia yako wewe mwenyewe na nafasi zako na wazazi wako pia, utapata tabu. Lakini Nilifikiri sana, na kilichonivutia kwa Maalim Seif ni wema wake. Wema wake kwa nchi hii na watu wake. Marehemu alinivutia sana na nikaamini kwamba kama yupo kiongozi ambaye nafsi yake amejitolea kwa ajili ya Wazanzibari na hatima yao, huyu mmoja. Sikuwa na sababu mimi ya kujiunga na chama cha upinzani wakati huo, kabisa sikuwa nayo, ningebaki vile vile. Lakini mambo mawili yalinisukuma, matatu. Moja ni hilo sifa ya yule mtu ambaye mimi nilipanga kumfuata, almarhum Maalim Seif, sifa zake binadamu yule. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema, amsamehe na makosa yake. La pili ni maridhiano, kwa sababu nilifika pahali katika maisha yangu niliamini kwamba bila ya maridhiano nchi hii haiwezi kukaa sawa, haiwezi kukaa sawa. Watu wake wanahitaji maridhiano ili wavuke salama, na muumini wa maridhiano mpaka hilo. Lakini la pili, mamlaka kamili ya Zanzibar. Ilikuwa nishachoka unafiki wa CCM, hatujitambui, tunakwenda tu. Nikasema mimi hapa hapa. Sasa ndugu zangu, sina sababu yoyote nyingine, mimi hapa. Mwenyezi Mungu atujalie nafsi zetu zibaki katika mstari huo huo, na atujalie hatima iliyo njema, tusiteteruke, kwa sababu kuumbwa ni yeye, sisi tumeumbwa tu. Sasa ndugu zangu, kwa misingi hiyo hiyo, CCM umetufanyia maovu makubwa sana ndani ya kipindi hichi cha miaka 7 cha yule ambaye anaitwa mwenda zake. Vimepita vitendo hapa vya subhanallah, havisemeki. Lilitanda giza totoro ndani ya nchi yetu, na kuna maswali mengine hayana majibu mpaka hii leo, lakini matumaini yetu kwamba hatutokubali mpaka tupate majibu ya maswali yale, na hasa yaliyopita katika kipindi kile, kwa sababu yalikuwa ni mazito sana. Na ndio maana baada ruhusa sasa kutolewa kwa shughuli hizi za mikutano ya hadhara, ni muhimu sana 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 kwetu sisi kuhakikisha kwamba tarehe tuliyopanga kukutana Nungwi, asibaki mtu ndani ya nyumba yake. Asibaki mtu wapi? Tuna ulazima wa kuonesha ulimwengu kwamba Wazanzibari pamoja na yote tuliofanyiwa hatujateteruka, na misimamo yetu iko pale pale. Lakini zaidi wanasema kwamba hawa washaondokewa, na tumeondokewa kweli, lakini Mwenyezi Mungu hakosei. Maalim hatunaye tena, wamekaa na Hawafiki, na wanasema sasa tuoneshe ulimwengu kwamba ile kazi aliyoifanya marehemu kwa zaidi ya miongo minne haikuwa bure, na kwamba ameacha misingi imara, kaacha watu wanaojitambua, wanajua walikotoka, walipo na wanapoelekea, na kinachowasukuma ni nchi yao na watu wake, sio vyeo. Kwamba kwetu sisi nani mbunge, nani anakuwa mwakilishi, nani diwani, nani waziri, haijatuhusu sisi. Sisi tunatazama kule na tunaitaka nchi yetu. Na ndugu zangu, tunaposema tunaitaka nchi yetu, tunataka, jana nilisikia Mheshimiwa Zuri kwamba watu waishi kwa raha ndani ya nchi yao, waishi kama watu wenye utu, wanaopendana na kuheshimiana, watu wawe sawa mbele ya sheria. Serikali isimamishe haki kwa watu wote, sivyo tunapoishi sasa. Kila unapokwenda unatizamwa wewe nani kwanza. Kwenye vitambulisho, kama hujapelekwa na sheha hukipati. Ukienda ZRB, TRA, vyombo vya kodi, kama wewe sie utaadhibiwa. Mahakama zetu zimejaa rushwa na ubaguzi, vyombo vya dola hali kadhalika, au polisi msiseme. Kwa hivyo tunaposema tunataka nchi yetu, ni kusimamisha utawala wa sheria na uwajibikaji, kwamba watu waliopewa imani na watu wanapokosea waambiwe, wakosolewe, na ikiwa mtu kavunja sheria aadhibiwe. Ndugu zangu, kusimama kwetu na kujitokeza kwa wingi Nungwi itapeleka salamu kwamba hatukuridhika na ile miaka 7, hatukuridhika na vitendo tuliofanyiwa mwaka 2020. Wako miongoni mwetu wanatembea na vilema, vingine vinaonekana, lakini wengine wamepata taathira za kisaikolojia. Jamani, wanadamu wamefanyiwa vitendo vya kishenzi. Tunataka kuona uwajibikaji, tunataka kuona watu wanafika pahali wanajua wakifanya vitendo viovu wataadhibiwa. Sababu nyingi sana. Moja, Maalim Seif kalala Mtambwe, tunajua mtu akishakufa akishakufa, lakini tunaambiwa roho yake inaona. Sasa tumfariji kwa dua zetu na uwepo wetu, aone kwamba kazi ile haikuwa bure. Lakini na sisi lazima tutambue kwamba tumesimama kwenye kazi ya watu ambao wamejitolea kwa zaidi ya miongo miwili na wamepata adhabu na mashaka ya aina nyingi sana. Ni muhimu kujitokeza kwetu, itaonesha ulimwengu kwamba sisi ni watu imara, watu wamoja na tunajitambua.
Lakini niliona mimi kubwa zaidi, pamoja na hayo, hawa waone kwamba ile miaka 7 sisi hatukuridhika nayo na haturidhiki na wanapotupelekesha hivi sasa, na tunahitaji kuonekana kwa wingi wetu ili wajue kwamba tunaitaka hiyo tume huru ya uchaguzi, kwa sababu lazima nchi iwe na uchaguzi. Bila tume huru ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Tunahitaji katiba mpya, na kwa sisi Wazanzibari tunataka katiba ambayo itazingatia yale tunayotaka sisi. Wakati ndio huu, na niwaombe ndugu zangu, mengine yataelezwa na viongozi wenzetu hao viongozi wetu, lakini kwa upande wangu mimi nimalizie sasa kwa kuwaomba kila mmoja wenu muzingatie haya niliyoyasema na yatakayosema na wananifuata mimi, tuyazingatie, tuyapime, tupime yaliyopita tulofanyiwa, yaliyotusibu, na utizame uliposimama, na utizame hatima yako wewe na kizazi chako na vizazi vya wenzako, kwa sababu kama hatujatoka ni ishara kwa wanaotufanyia maovu kuendelea na kufanya maovu yao. Safari hii wakati ndio huu, na niwaombe ndugu zangu, mengine yataelezwa na viongozi wenzetu hao viongozi wetu, lakini kwa upande wangu mimi nimalizie sasa kwa kuwaomba kila mmoja wenu muzingatie haya niliyoyasema na yatakayosema na wananifuata mimi, tuyazingatie, tuyapime, tupime yaliyopita tulofanyiwa, yaliyotusibu, na utizame uliposimama, na utizame hatima yako wewe na kizazi chako na vizazi vya wenzako, kwa sababu kama hatujatoka ni ishara kwa wanaotufanyia maovu kuendelea na kufanya maovu yao. Safari hii imeanza mbali, lakini ndio kwanza kunaanza kupambazuka. Lazima tujitayarishe na kuendelea na kupambana. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Ni matumaini yangu kwamba tutakutana Nungwi panapo majaliwa. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari.